Tuendelee 22, tupo hapo. Sisi tunajua tunachokiabudu kwa sababu wokovu unatokea kwa njia ya Wayuda. Amen. Anaonyesha kuwa sisi, Yesu anasema wale wako katika Yesu, katika kanisa la Yesu Kristo, wale wanamjua Yesu, waliompokea Yesu na Kristo. Juu kuna Yesu na Kristo, hiyo ni siri. Wale watu wanajua kile wanachoabudu, ila hawa tu wanaabudu abudu. Ndio Yesu anasema nyinyi hamujui kile mnachoabudu. Juu utaabudu aje haujapokea Yesu? So Yesu ni neno la Mungu. Tangu mwanzo kulikuwa neno, neno lilikuwa pamoja na Mungu, naye neno lilikuwa Mungu. Sasa Kristo maana yake nini? Hatufundishi hapa. Unaweza kuwa na neno. Je, neno hilo ni la Mungu? Ni la Roho? Unaweza kuwa ni na maandishi. Maandishi hayo ni matakatifu? Je, unajua maana ya maandishi hayo katika sehemu ya Roho ili liitwe neno la Mungu? Ili liitwe Yesu? Utaona mtu anasema mimi nina Yesu. Unapomuuliza juu ya Yesu, yani juu ya neno, hajui neno la Mungu. Sasa utakuwaje na Yesu, yani neno la Mungu, bila kujua neno? Utaona ule mtu ni mwongo, anaabudu asichokijua. Ndugu zangu, ndio sababu Yesu alisema muda utakuja na muda ni huu ambao inaomba sisi wote pamoja tufikie kweli. Tuendelee 23. Lakini kutakuja wakati nao umekwisha kutimia, wale wanaomwabudu kwa kweli watakapomuabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anataka watu wanaomwabudu kwa namna ile. Amen. Kutakuja muda na muda upo. Ndugu yangu, usione ya kuwa umeshapoteza muda juu umefanya miaka mingi katika makanisa. Mungu anasema umupapase papase, umtafute mahali anapopatikana, mahali popote pale anapatikana. Unaweza jua mahali penyewe huko, unajitambua ya kuwa umeshajua Mungu. Kama vile Msamaria mwanamke huyo alikuwa amejitambua, anajua ya kuwa yeye ana kisima cha Yakobo, yeye anaombea Mungu kwenye mlima ambao baba yao Yakobo nabii ambao aliwatayarishia, aliwaachia. Ndio pahali ambapo na Musa, manabii wote walikuwa wanaenda kwenye mlima kukutana na Mungu kuabudu. Nao wakaendelea na asili ile ya kumwabudu ya Mungu kwenye mlima. Walikuwa wanajua ndiyo kweli, ijapokuwa hawakukuwa katika kweli. Inaweza kuwa unajitambua huko, unafikiria huko katika kweli, ijapokuwa kweli yenyewe uko mbali naye. Yaani unaabudu kile usichokijua. Ni kusema mwanzo wa kuabudu inaomba kwanza kujua. Ndiyo sababu Yesu alisema mwende katika ulimwengu mufanye watu kuwa wanafunzi. Yeye hakusema sema mwende katika ulimwengu mfanye makanisa, wala Yesu hakusema mwende katika ulimwengu mwanze kuabudu. Yeye anasema muende katika ulimwengu mufanye kwanza watu kuwa nini? Wana. Baadaye muwabatize katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na kuwafundisha ili washike sana, washike kweli, na mimi nitakuwa pamoja naye. Haleluya. Ni kusema ya kuwa inaomba kanisa la kweli ni lile linafundisha kwanza watu jinsi ya kuabudu Mungu kwa kweli, ili watu waanze kuabudu. Utaona leo kanisa watu wanakuja na wanaanza kuabudu. Namna gani utaabudu na kitu hakijui? Inaomba kwanza ujue kweli, njoo ujue kuabudu sasa Mungu katika kweli. Sasa wa muda huu umefika ambao Mungu anatafuta waabudu wa kweli ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaweza kuwa unaabudu kama vile mwanamke Msamaria, naye alikuwa na kanisa lake, alikuwa anaingia, alikuwa anaomba, anaabudu yani Mungu, ijapokuwa maabudu yale hayakukuwa ya kweli. Ukiangalia wakati wa Yesu akikuwa akifanya kazi katika masinagogi na katika hekalu, watu walikuwa wakiabudu. Samaria huko mwanamke huu na Wasamaria nao walikuwa wakiabudu, ila wale watu wote walikuwa wanangojea Masia Yesu. Wakati Yesu alikuja akaingia katika maabudu yao, hawakumkubali na wakumjua na wakupenda kumfuata, wakabakia wanazingatia na ile kikundi chao na maabudu yao, wakiendelea wakizania ya kuwa wana kweli, ijapokuwa kweli lilikuwa mbali nao. Mungu aturehemu. Muda huu unafika. Mungu Mwenyezi Mungu hana shida tu ya waabudu, yeye ana shida ya waabudu wa kweli. Na ndiyo programu hii na mission ya kanisa hii ni kufanya Na kutafuta watu kuwafanya kuwa waabudu wa kweli, yani kufanya watu kuwa wanafunzi. Tujifunze neno la Mungu, tulijue katika sehemu ya roho, litufanye kuwa watu wa roho, ili sisi pamoja tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu wengi wanaona itachukua muda mwingi kujifunza Biblia, ni mambo ya kupoteza muda. Wanaenda katika njia kubwa, wanaenda katika makanisa moja kwa moja ambao yako kule, hawana shida ya kujua sana, ya kujua mambo ya roho. Kule tu wewe utaanza kucheza, kutukuza, kuomba, kusema kwa lugha. Hauna shida ya kujua Mungu, kujua neno katika kweli, katika roho. Ila Yesu huku yeye alikuwa anatembeza wanafunzi katika njia ya kwenda mbinguni. Alikuwa akiwatayarisha na kuwafanya kuwa wanafunzi, akiwafundisha. Na ndiyo sababu watu hawakumtaka, waliona ni kupoteza muda kufuatafuata huyu mtu, kwa sababu kwanza hakukuwa na mahali pa kulala, hakukuwa na mahali pa kukusanyika. Wanapomuuliza fasi ya kusanyika hakukuwa. Yeye mahali popote tu walikuwa wanakusanyika. Ila wale makanisa yale, masinagoga, hekalu, wa Samaria walikuwa nafasi zao na mahali zao, wameshanunua, wameshaweka, wameshajenga hekalu mahali pa kusanyikia, wanaabudu, watu wote wanawafuata, wakitambua, wakijua aseme ni kweli linapatikana pale, ijapokuwa kweli alikukua. Mungu atuhurumie. Muda wa Mungu umefika, na ni muda wa Mungu kwako ndugu, ya kujua kweli. Tunajua ya kuwa unapenda kumwabudu Mungu, na jinsi unapenda kuabudu Mungu, na Mungu ana shida ya uabudu wa kweli, ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio tu kuabudu kwa roho. Unaweza kuabudu kwa roho, ijapokuwa ile kuabudu sio ya roho wa kweli. Juu kuna roho mchafu na roho wa dunia na roho kutoka kwa Mungu. Juu shetani naye ana makanisa. Shetani alipokutanana na Yesu, Yesu anamuelezea imeandikwa, naye shetani anasema imeandikwa. Juu shetani naye anajua nini neno la Mungu, naye ana makanisa yake. Na makanisa ya shetani ndiyo yale yanaabudu wasichokijua. Yale ni makanisa ya shetani, ni maabudu ya ulimwengu, wanaabudu na vitu vyenye kuonekana. Ila sisi tunapenda kumwabudu Mungu katika sehemu ya roho na vitu visivyoonekana, maabudu ambayo itaongoza na kufikisha watu mbinguni. Haleluya! Ndiyo sababu Yesu anapenda leo, yani neno la Mungu, kufanya wewe uwe mwabudu wa kweli, umwabudu Mungu katika roho. Na hii ni neno la lazima sana ndugu yangu. Tuendelee, tumalizie 24 mpaka 25 tutasoma. Mungu ni roho. Simamia, Mungu ni roho. Wanatuelezea Mungu ni mwili. Mungu anaposema jiwe, wengine wanajua ni jiwe hili jiwe. Mungu anaposema mti, wengine wanafikiria ni mti. Mungu anaposema tunda, wengine wanafikiria ni tunda la kuonekana. Mungu anaposema bahari, maji, nyama, ndege, mito, vitu vyote vile watu wanafikiria ni hivi vya kuonekana. Wanasababu ya kuwa Mungu ni roho. Mungu sio mwili na neno lake silo la mwili. Hakuna nafasi katika Biblia linasema ya kuwa neno la Mungu ni mwili. Neno la Mungu ni la roho. Mungu ametumia vitu vya kuonekana kwa ajili ya kutuzungumzia vitu vile ambavyo havionekani. Kupitia vitu vinavyoonekana tutaelewa na kufikia kwa jambo ambalo Mungu yuko nasema, vitu visivyoonekana, na ndiyo roho yenyewe. Ndiyo sababu Mungu ni roho, nao wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Hapa kuna neno unapaswa, yani ni sharti. Wanashurutisha mtu. Ukipenda mambo ya Mungu na ukipenda kumwabudu Mungu, inaomba umuabudu katika roho. Kama unachagua njia yako kuabudu katika mwili, wasemapo maji unapeleka kubatiza watu katika maji ya kuonekana. Wanasema mikate, unaenda nunua mikate kwenye duka unapatia watu, ndio mwili ya Yesu. Wanaposema msalaba, wewe unachukua unaenda dukani unanunua msalaba unaweka, unafikiria ndio msalaba. Wasemapo moto, wewe unaacha unawasha moto wa kuonekana, unafikiria ndio moto wa Mungu. Wewe uko na muabudu Mungu katika mwili na vitu vya kuonekana. Hiyo sio maabudu ya kweli. Maabudu ya kweli ni ya maabudu ya vitu visivyoonekana vya mbinguni, na waabudu wale ndio Mungu anavyotaka. Sasa namna gani tutamwabudu Mungu kwa njia isiyoonekana?
Inaomba kujifunza neno lake. Tutakapojifunza, ndio Yesu alisema tufanye watu kuwa wanafunzi, na shabaha Mungu kututuma hapa sisi ni kwa ajili ya kufanya watu kuwa wanafunzi, juu watu wale tukiwafundisha wafike kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Maabudu hayo ndiyo Mungu atakaye. Hapa tunaona ni mambo matatu. Mungu ni roho, anapenda muabudu katika roho na katika kweli. Unaweza kuwa unasema unaabudu Mungu, ulizo linakuja, maabudu hayo ni ya roho? Ni kusema unaabudu na mambo isiyoonekana na vitu visivyoonekana, kwa vitu visivyoonekana, wala unatumia vitu vinavyoonekana. Utasikia watu wanasema hii ni mfano. Wewe ni mfano ndio unaonesha watu. Sisi hatuabudu Mungu na mfano, hatuchongi sanamu, hatuchukui sanamu kuabudu Mungu naye. Sisi tunaabudu Mungu na vitu visivyoonekana kwa kweli. Sasa ukiyasema sema unaabudu Mungu kwa roho, kwa sivyoonekana, juu shetani nani roho haonekani, hata pepo nao ni roho haionekani. Je, ni kweli? Kweli inapatikana wapi? Si katika maandiko ya Biblia, wakati inapotafsiriwa katika sehemu ya roho. 25 tunamalizia. Mwanamke yule akamwambia, ninajua kwamba Masia anayeitwa Kristo atakuja, na wakati anapokuja atatueleza maneno yote. Amen. Mwanamke sasa anatambua mtu huyu hatuhukumu, mtu huyu anatuelezea kweli. Juu watu wengine wanafikiria tuko na chambua, yani tunahukumu, tunasema vibaya makanisa. Hapana, hata Yesu mwenyewe kuelezea mwanamke Msamaria munaabudu kile amujui, hakukuwa na muhukumu, alikuwa anamuonesha haki, kweli, njia ya uzima. Tafakari, wazi, fikiria, hii ninayoabudu, nyimbo hizi ninazimba ni za roho? Haziko za kuandikwa na mutu, so zinaletwa na mutu. Je, ni za roho? Maombi haya naomba ni ya rohoni? Juu tuna maombi katika Biblia na mafundisho haya nayasikia ni ya roho. Hii mahubiri nayo yahubiri nayo yasikia ni ya roho, ni ya kweli? Hapo ndio utaona inaomba nimtafute Mungu, nimpapase pale anapoonekana, pale anapopatikana katika sehemu ya roho. Na utampapasa je, ni hivi? Huwa anapapasa katika roho, na inaomba kujua jinsi ya kupapasa, ile ni siri. Na hapa mwanamke akasema ninajua sasa, kwa kuwa ule mwanamke naye na kanisa lile lake walikuwa na msubiri Masia aje, na akasema ninakumbuka na ninajua kuna ule ambayo anaitwa Masia, wametuelezea atakuja. Ule ambaye anaitwa Kristo atakapokuja, yeye ndiyo ana uwezo wa kuonesha watu na kuwatafasiria, kuelewesha mambo yote katika sehemu ya roho. Ni kusema wale ambao wako katika Kristo ndio wale ambao wanaweza kufasiria maana ya maandiko. Yaani watu wenye kutoka katika Kristo, si ni Wakristo? Ndio wale tunawaita Kristo. Wakristo ni watu wenye kutoka katika Kristo. Ni Kristo kwa kumpokea Kristo, kwa kubatiziwa na Kristo, ndio aliwafanya kuwa mwili mmoja, kama wanasema Wagalatia. Kwa wale watu hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna ubaguzi, hakuna Myuhuda, hakuna Muyunani, hakuna mtajiri, hakuna maskini. Watu wote wako kitu hiki kimoja. Wale watu ambao wanatoka katika Kristo, ambao wanaitwa Wakristo, wao kazi yao ni kutafsiria watu maana ya maandiko. Sasa utaona Wakristo leo wa makanisa ya ulimwengu, yani makanisa ya dunia, wao wako na tafsiria watu maandiko mumwili vile yanaandikwa na njo vile yalivyo, ijapokuwa maandiko ni ya roho. Pahali Mungu anapatikana, usifikiria seni pahali pale kuna watu wengi, ni kuzuri, kuna nyumba nzuri, wa nafasi nzuri ya kuabudia. Hapana. Mungu anapatikana nafasi ndogo, iko katika njia ndogo. Juu mwanamke ule hata Msamaria hakukuwa naamini na kujua kama kweli inaweza toka Yudea kwa Wayahudi, na ndiyo kule Kristo ambaye anaitwa Masia ametokea, ambaye alitumwa kwa ajili ya kuja watafsiria maana ya maandiko. Tunashukuru kwa kuwa pamoja, kwa kufuata programu hii pamoja, na karibu kwetu, na Mungu akubariki. Bye.